Kwa majina naitwa Fidel Shaban Kagezi, jina langu halisi, ila watu mtaani mtandaoni wananifahamu kwa jina la Scar Boy. Scar Boy, Scar Boy, Scar Boy ndio jina langu la mtandao ama la media ambayo huwa natumia. Lakini sasa hivi hapa nilipo hapa ni Mbula Media kama kawaida, Burundian Market. So ukija hapa ni tunatumika na vitu vya photoshoot. Tuko na editor wengi tu hapa, kuna Dogo Boy photograph, tuko na Young Buddy ambaye ni mwimbaji wetu pia katika masuala ya kuedit pia huwa anahusika pia. Tuko na director wetu Mbula mwenyewe ambaye anatudirect kwa kila kitu, ukienda kwa upande wa kuedit yupo. Afu tuko na CEO Frank Mwalimu. Yaani huyu ni kama principal tuseme, kwa sababu ukija kuangalia wengine Mbula anaweza kuwa ni mwalimu wa kawaida, J20 anaweza kuwa mwalimu wa kawaida, lakini kuna yule ambaye ni principal ambaye tuko naye hapa anajulikana kwa jina la Frankie Gold, director. Yaani kila sehemu ambayo uwaga yupo tu. Ukimhitaji kwa namba zake za simu 07 au wengine mchekie mwenyewe afu utampata. So ndio hivyo. Mimi ni Muislamu ambaye nimesilimu juzi juzi, na ningependa kuonyesha Waislamu wenzangu kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa nimejifunza katika Kiarabu ijapokuwa sijavijua tafsiri. Ningependa labda kuangalia kama nishakuwa sawa katika kusoma Qur'ani. Kwa sababu ukija kuangalia lugha ambayo najifunza ni lugha ambayo si ya kwangu. Kwa mfano si ya kwangu, na kuna changamoto ambazo napata katika kujifunza hiyo lugha pale kwenye pronunciation. Unakuja kuangalia ni lugha ambayo inaongelewa kwenye koo. Sasa ukija kuangalia kabila zetu ambazo za Kikongo tunazoea kuongea katika kwenye ulimi kwa mfano. Kwenye ulimi, sasa kuongelea kwenye koo hapo inakuwa ni ngumu kiasi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. So ndio hivyo. Asanteni.